Nisikilize vizuri. Ulishawahi kuona mtu umeenda mahali halafu adui yako anajua mahali ulikoenda? Yaani wewe kila kitu unafanya adui yako anajua. Hata ungetoka hapo kaenda Moshi, adui yako anajua. Ukitaka kufanya, adui yako anajua. Wakati mwingine hata maneno mnaongea siri wawili, wewe na mume wako, halafu kesho unayasikia yako mtaa wa pili, mpaka unamkwida mume wako kwamba wewe ni mwanaume gani, hunaga siri? Mbona mpaka maneno yale tuliyaongea usiku wa saa 8 lakini yalikuwa nimeyasikia mtaa wa 7. Una mahusiano gani na mama fulani? Maana ndiye ameniambia. Wala shida ni machale. Machale ni kama darubini. Ulishawahi kuunganishwa kwenye mitandao ya kichawi, maana yake hakuna jambo unaweza kufanya wachawi wasilijue. Lakini leo ukiamini, tunakwenda kufuta huo mtandao.
Yes. Amina, amina, amina.
Hayo maagano yote yanakwenda kufutwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
I receive.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Mpe Yesu makofi mengi.
Amina. Amen.
Ushangilie Bwana Yesu, maana yeye anakupenda.
Jesus. Yes, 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 yes.
Yesu anapenda wenye msimamo. Yesu anapenda wenye ufahamu.
Ndio, ndio, ndio. Jesus.
Yesu anawapenda wenye akili zao, waliosimama kuisema kweli.
Prophesy. Prophesy.
Hebu sema amen.
Amen.
Nipe kitu hapo.
Jitwalie manukato yaliyo bora shekeli 500 na mdalasini wenye harufu nzuri.
Ndio. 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 Wenye harufu nzuri, watu wakawe na harufu nzuri. Unajua kuna watu wanaweza kuwa wameshaharibiwa mpaka harufu, biashara zao zina harufu mbaya, ofisi zao zina harufu mbaya, wao wenyewe wana harufu mbaya. Hata watu wenye ndoa wanalala mzungu wa saba kwa sababu hawapendani. Na mimi nataka nikwambie leo harufu nzuri inakwenda kutokea kwenye maisha yako.
Yes, yes.
Sema amen.
I receive.
Sema amen.
Amen.
Simama. Simama imara, tumtetee Bwana Yesu.
Amen.
Simama imara, tumtumikie Bwana Yesu.
Amina.
Simama imara, tuijenge kazi yake.
Yes. Ndio.
Simama imara, tuiinue kazi ya Bwana.
Amina.
Hatutakubali kuyumba wala kuyumbishwa.
Kabisa kabisa. Yes.
Lazima tuwe na imani iliyosimama, isiyokubali kuyumba wala kuyumbishwa.
Ndio. Woo. Yes. Ndio. Amina.
Nisikilize nikwambie, watu wa Arusha, shule mmeenda, acheni kuyumbishwa na kila aina ya elimu.
Jesus. Yeah. Ndio. Amina.
Simama, simama.
Amen. Amen.
Ulishawahi kusoma Biblia ukakosa neno mafuta? Ulishawahi kusoma Biblia ukakosa neno maji?
Amna.
Ulishawahi kusoma Biblia ukakosa chumvi? Kwa nini hawajalaniwa walioitumia chumvi?
Hapana.
Nabii Elisha aliitumia chumvi, alilaniwa hakulaniwa? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hapa anazuka tu mtu from nowhere, anaongea hata hana lolote, hana ufunuo, hana mawasiliano na Mungu, ameambiwa tu na askofu wake usitumie mafuta. Kwa lipi? Sema amen.
Amen.
Sema na kuelewa. Sema na kuelewa.
Nakuelewa.
Leta hiyo 30.
Nakuelewa.
Leta hiyo 30 25.
Biblia inasema nawe utayafanya mafuta ya kutiwa matakatifu
30 25. Na wewe utayafanya mafuta ya kutiwa, yani ya kupakwa mafuta matakatifu. Si ndio?
marha.
Pointi yetu tumesema hivi, hata mengine tuyasahau, ila tunachotakiwa kubeba kwenye kifua. Kwenye kifua tuweke nini?
Yes.
Kwenye kifua tumesema tuweke nini?
Imani. Imani.
Kwenye kifua tuweke nini?
Imani.
Huo ndio uzima wako. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Haleluya. Maana hata taa inayokwenda kuwaka ni ya wapi?
Amina. Ya ndani.
Hata taa inayokwenda kuwaka ni ya wapi?
Ni ya ndani.
Taa iliyozimwa kishirikina ni ya wapi?
Ni ya kifuani.
Taa iliyozimishwa kwenye ulimwengu wa roho ni ya wapi?
Ni ya kifuani.
Na mimi nataka nikupe akili, Mtanzania wa Arusha.
Yes.
Unajua mambo haya tunayanena sio mambo ya kibinadamu.
Ndio.
Haya hayaendeshwi kwa akili za kibinadamu.
Ndio. Ndio.
Haya ni mambo ya rohoni, maana Mungu wetu ni roho, na wamwabuduo wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli.
Kabisa. Yes.
Ili uweze kujua siri ya Mungu, ili uweze kujua mambo ya Mungu, lazima uwe wa rohoni.
Yes. Ndio. Ndio.
Ili uweze kusikia sauti ya Mungu, lazima uwe wa rohoni.
Yes. Yes.
Ili Mungu aweze kukusemesha, lazima uwe wa rohoni.
Yes.
Lakini kuna watu wanakurupuka hata rohoni hawapo, bado hawajawahi kuonana na Mungu, bado hawajaongea na Mungu, bado hawajasikiaga sauti ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe Mtanzania wa Arusha, tena kanisa la Uweza wa Bwana, nataka nikushauri, ukitaka kuyajua mambo ya Mungu, ingia rohoni, maana yeye ni wa rohoni.
Ndio. Ndio. Yes. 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 Amina.
Haya mambo hayajulikani kwa akili za kibinadamu, mimi nakwambia.
Kabisa kabisa.
Hayaogopi mtu sijui ni wa wadhifa gani, hayaogopi unene wa mtu, hayaogopi elimu ya kidunia, hayaogopi sijui utajiri, hayaogopi wadhifa, hayaogopi cheo.
Ndio. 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 Yes.
Lakini mambo haya communication yake iko kwenye ulimwengu wa roho.
Yes. Amina, amina.
Niendelee nisiendelee?
Endelea.
Niendelee nisiendelee?
Endelea.
Twende msomaji, twende msomaji.
Marhamu iliyochanganywa kwa kazi ya ustadi ya utengenezaji manukato.
Ehe. Mafuta yaliyochanganywa kwa ustadi.
Yes.
Mafuta yaliyochanganywa kwa ustadi wa mtu anayechanganya mafuta, si ndio?
Ndio.
Twende msomaji.
Yes. Ya utengenezaji manukato yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa.
Ndio, yatakuwa ni mafuta matakatifu. Sasa hawa Waswahili wa Kiswahili hiki mimi napenda kutumia kwamba yatakuwa mafuta matakatifu ya kupakwa. Sema amina.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Yatakuwa mafuta matakatifu ya kupakwa. Nasoma Biblia, nasoma kitabu cha hadithi. Bahati nzuri mimi napenda Biblia. Mambo ya kusoma sijui hadithi ya namba ngapi, hadithi tena inakuja kujaje. Tunazungumza Biblia, ndiyo kanuni na ndiyo katiba na kanuni ya Wakristo wote, si ndio? Anasema mafuta hayo yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kupakwa, ya kutiwa, si ndio?
Yes. Amen.
Twende
Nawe utaipaka hema ya kukutania mafuta hayo,
sasa. Mafuta hayo yana kazi nyingi. Hata hii hema tukimaliza pengine yatabaki, mtaenda nyumbani nyinyi kwa sababu tunawahurumia, mna njaa, lakini tutakaobaki tunaweza kuwa na jukumu la kupaka mafuta kwenye hema hii, maana ni ruksa. Twende.
na hilo sanduku la ushuhuda,
Na hilo sanduku la ushuhuda linapakwa mafuta,
na hiyo meza,
na hiyo meza inapakwa mafuta matakatifu,
na vyombo vyake vyote, na vyombo vyake vyote,
Na vyombo vyake vyote kwenye hekalu la Mungu ni ruksa kupakwa mafuta matakatifu.
na kinara cha taa.
Hata ungekuja na kachombo fulani tungekugawia na wewe mafuta ukapake na vyombo vyako vyote nyumbani, ni sawa.
Amen.
Agaya, hizi elimu zingine za kufungia washirika wasiwe huru kumwabudu Mungu, mimi ningeziombea laana tuzikufe. Lakini mshirika, be free, fanya mambo yako kutokana na kiwango cha imani yako.
Amen. Amina, amina. Amen.
Twende. Wapake na nini kingine?
Na kinara cha taa
Na kinara cha taa kipakwe. Tumesema kinara cha taa huwa kinawekwa madhabahuni, kingine kiko kifuani. Kingine kiko kwenye madhabahu yako, iko kifuani. Leo kinara cha taa hicho kubali kipakwe mafuta. Twende.
na vyombo vyake vyote,
Na vyombo vyake vyote.
na madhabahu ya kufukiza uvumba,
Na madhabahu ya kufukizia uvumba ipakwe mafuta.
na madhabahu ya kuteketezea sadaka
Na madhabahu ya kuteketezea sadaka ipakwe mafuta
pamoja na vyombo vyake vyote,
pamoja na vyombo vyake vyote.
na birika Na tamko lake,
Na birika na tako lake vipakwe mafuta. Twende.
nawe utavitakasa vitu hivyo.
Na wakati unafanya tendo hilo, kumbe tendo hilo ni kutakasa, ni kusafisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ni kufanyaje?
Ni kutakasa.
Ni kutakasa. Kwa hiyo wewe haujapoteza muda wako leo bure. Muda wako haujapokea bure. Tone la mafuta likikudondokea, unasafishwa mazindiko yako yote, machare yako yote ya kiganga, unakwenda kusafishwa.
Amen. Amina, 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 amina.
Haijalishi wewe ni wa muda gani katika kuokoka, hata kama umeokoka leo, hata kama una siku mbili umeokoka, haijalishi una kabila gani, leo unakwenda kutakaswa, unakwenda kusafishwa.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Amen. Amina, amina. Yes.
Haijalishi walikufanyia matambiko, lakini leo utasafishwa.
Yes.
Sema amen.
Yes. Amen.
Unajua, ngoja nikwambie, tumefanyiwa matambiko kwa watu walishakufa, hawajawahi kulala kwenye nyumba ya bati hata siku hii. Halafu naenda kufanyiwa tambiko kwa mtu hajawahi kuendesha hata gari, hajaishi mjini, hajasikiaga hata honi. Sasa unaenda kufanyiwa tambiko hapo, na chale unachanjwa na damu inachuruzikia kwenye kaburi. Yale maagano yameingia juu ya maisha yako. Ndio maana ukianza kuendesha gari unaanza kuona wenge, huonaki vizuri. Ukilala kwenye nyumba ya bati unaanza kusikia kitu inatembea juu ya bati, kakara kakara kakara, kwa sababu ulishatengenezewa maagano, umechanjiwa kwenye kaburi la mtu ambaye hajawahi kushika hata 100,000. Ndio maana na wewe ukishashika tu 200,000 unapata kiwewe, unahama na nyumbani, unahamia kijiweni. Unaanza kusema leta kahawa, leta kasusi, upe na yule, mpe na yule, leta kama tulivyo, moja moto moja baridi.
Yes. Ndio.
Una 200,000 tu,
Hapo sasa.
200,000 tu zimekushinda kuzitunza. Hivi ni akili hiyo?
Hapana.
Hayo ni matope, unasumbuliwa machare ya kishetani, machare ya kimaskini.
Kabisa.
Lakini leo nataka nikwambie, kwa tone moja la mafuta haya hapa, hayo machale yote yanakwenda kutoweka.
Yes, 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 yes.
Nasema kwa jina la Yesu, hayo yote yanakwenda kusafishwa kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina. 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 Jesus.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.